Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Namshukuru Mola kanijalia mrembo wa sura hadi
Hii ni 2020, ndugu zangu wazungu wanaita 2020. Ndugu zangu wa kule mkoani Mwanza na Iringa, wao huwa wanashindwa kabisa kutamka hiyo 2020, wanasema twende twende. So ukichelewa kidogo tu utakuta gari tayari limekwisha kuacha. Twende twende. Ebane, mwaka 2020 umeanza na wasanii wengi kutoka hapa East Africa. Tumeona wamewasha moto, wameachia mangoma kuanzia mwezi wa kwanza na mwezi huu wa pili. Rayvanny pia ni miongoni mwa wasanii hao. Mwezi wa kwanza ameachia ngoma yake mpya, na mwezi huu wa pili ameachia EP yake yenye ngoma 8. EP yake ya Flowers yenye ngoma 8. Ebane, ngoma ya kwanza ni I Love You, mwezi wa makopakopa huu. Kama una mpenzi basi beba atajiwe, uhusiane nalo. Beba atajiwe. Wewe kila siku una mpenzi, una matatizo gani ndugu yangu? Mimi sina mpenzi kwa sababu kidogo mi bado mdogo. Wewe una mpenzi, una matatizo gani? So uhusiana hata na jiwe, tuseme na nyie ni best couple, sio kila siku unasifia couple za wenzako. Ebane, so huu ni mwezi wa makopakopa, that's why Rayvanny amewakumbuka nyie na kuwaletea EP yake ya Flowers. Ngoma ya kwanza ni I Love You, ishatoka, nadhani unaifahamu vizuri balaa lake. Ngoma ya pili ni Naogopa. Ngoma ya tatu ni Teamo aliyomshirikisha fundi wa mapenzi kutoka huko nchini Mozambique, anaitwa Messias Merikoa. Ngoma nyingine ni Mama la Mama aliyomshirikisha Mr Blue Blue Baisa. Ngoma nyingine ni Ex Boyfriend, hii ni ngoma nambari 5, yuko yeye mwenyewe. Ngoma nyingine ya sita inaitwa Sweet Melody. Ngoma ya saba inaitwa Vumilia, na ngoma ya nane inaitwa One, aliyomshirikisha mtoto mzuri, mtoto wa Gardner, anaitwa Karen. EP hiyo ya Flowers audio ziliachiwa rasmi siku ya jana, lakini leo hii majira fulani hivi asubuhi video ya kwanza mpya kutoka kwenye hiyo EP, tukiachilia mbali ile Naogopa pamoja na I Love You, video ya kwanza mpya imeachiwa majira ya asubuhi, inaitwa Teamo aliyomshirikisha fundi wa mziki kutoka huko nchini Mozambique. Namzungumzia Messias Marcoa au Messias Merikoa, ni pronunciation tu, I don't know hilo jina kwa sababu ni la Kireno, so Wareno nadhani mtakuwa mnafahamu vizuri kulitamka. Mimi hata nikikosea mnidai Wareno. Ebane, ngoma ni ngoma na nusu, ngoma ni ngoma fulani vya mapenzi ya kubembeleza. Kama unampenda mpenzi wako, it's better umwimbie hii ngoma kama unavyomsikia hapo Rayvanny kwa chini chini kidogo, nadhani unasikia balaa lake. Ni ngoma fulani hivi, unaimba ukiwa umetulia, haihitaji nguvu sana kucheza, haihitaji utoke majasho. Ni ngoma fulani ambayo inaimbwa na watu ambao wako romantic. Na kwa mwezi wa makopakopa nadhani ukimfanyia kitu mpenzi wako tarehe 14, sio lazima umnunulie gari wala umnunulie nini, hata ukimwekea ngoma hii ya Rayvanny Teamo mkiwa chumbani kwenye sita kwa naniliu, mkifanya ile naniliu, alafu taa iwe fulani vya mwanga fulani vya amazing, basi itakuwa zawadi kubwa sana kwa mpenzi wako. Kama uwezi kumnunulia mazawadi mengine yenye gharama kubwa, it's better umfanyie kitu ambacho ni special mpenzi wako, ili hiyo siku ajisikie mtu kati ya watu. Sasa naomba nisiongee sana, tukaichambue video hii ya Teamo ya Rayvanny aliyomshirikisha Messias Merikoa kutoka huko nchini Mozambique. Ngoma hii kiukweli nimeipenda isivyokuwa kawaida, japo sina baby mama wa kumwimbia ngoma kama hii, lakini nimeipenda. Video yake pia imetulia. Video yake sasa imezua gumzo baada ya watu kuona location ni ile ile ambayo Diamond Platnumz alishutia The One. Diamond kwenye The One alishutia location kama tatu hivi. Ya kwanza ilikuwa ni Morogoro pale kwenye ile waterfall, ya pili ilikuwa ni Bagamoyo, na ya tatu alishutia Magoroto huko mkoani Tanga, wilaya ya Muheza. Eneo hili la msitu linapatikana huko mkoani Tanga, wilaya fulani ya Muheza. Hiyo location ukiangalia vizuri ndio location ambayo Rayvanny ameitumia kushutia video yake ya kimapenzi ya Teamo. Na kuna kitu kimoja nimekipenda zaidi, nitakujuza hapo mbele. Hiki kitu nadhani watu wengi sana baada ya kuitazama hiyo video wamekipenda. Ni dance fulani hivi inaitwa Kizomba, Kizomba dance. Wameidance madancers, namuona pale Angel Nyigu, namuona Agnes Kilapi na madancers wengine.
Kadha wa kadha wa kike au wakidansi hiyo kizomba. Ni aina fulani hivi ya kucheza tamu isivyokuwa kawaida. Nitaiongelea baadaye baada ya kidogo kuiongelea hii video. So video location yake nzima mwanzo mpaka mwisho ni eneo hilo la Magoroto linalopatikana huko wilayani Muheza mkoani Tanga. Eneo hili la Magoroto ni eneo la msitu linalopatikana wilaya ya Muheza huko mkoani Tanga. Na ndani yake kuna ziwa ambalo linaitwa Magoroto Lake. Wanaliita ziwa lakini halina hadhi ya kuwa ziwa, lakini wamezoea kuliita hivyo. Lakini hadhi yake ni kuwa kama bwawa hivi, na limechimbwa na watu wa koloni enzi hizo mwaka 1956. Ndio ziwa hilo la Magoroto kama wao wanavyoliita limechimbwa mwaka huo. Lakini hadhi yake ni kuwa kama bwawa hivi, linavutia kwelikweli kama unavyoona, na siku hizi watu wengi sana nafurahi kuona wanalitembelea na wasanii kama hivi kwenda kufanyia kazi zao huko, wanazidi kutangaza vizuri vivutio ambavyo vinapatikana nchini Tanzania. So video mwanzo mpaka mwisho imeshutiwa huko mkoani Tanga, wilaya ya Muheza, eneo hilo la Magoroto, kwenye msitu huo wa Magoroto. Ebane, video imefanywa na director mmoja anaitwa Eris Mzava. Ujamaa ni director nadhani anayefanya kazi chini ya Rayvanny. Huenda Rayvanny pia tutegemea atakuja na kampuni yake ya video production, cause ujamaa muda wote anakuwa na Rayvanny. So huenda anaweza kufungua kampuni ya video production muda wote ule kuanzia sasa. We don't know. Tuendelee kusubiria tuone kitu gani kitafuata. Rayvanny akifanya hivyo atakuwa ametisha pia kinoma noma. Atapambana na Zoom Extra ya Diamond Platnumz. We don't know. Tuendelee kusubiria. Tega masikio yako na macho yako katika YouTube channel ya Middlesimba. Mimi huwa sina tabia kuficha ficha vitu. Kila kitu kikija na kiachia kama kilivyo. Video ni nzuri kupita maelezo, nimeipenda kuanzia location. Location hiyo ni kali. Usiangalie tu eti kisa Diamond Platnumz alishawahi kuifanyia before ndo Rayvanny amekuja kuifanya basi Rayvanny aonekana amemcopy Diamond, no. Tumeona video nyingi tu hata za nje huko, star mwingine anakuja kufanyia pale pale na mwingine pia anakuja kufanyia pale pale na mwingine na mwingine pia wanakuja kufanyia pale pale, lakini video inakuwa tofauti na ubunifu ni tofauti. Video hii ni ya kimapenzi na eneo hilo limekaa kiromantic sana. Ukienda hapo alafu hujaenda na mpenzi wako, nadhani unaweza ukapata tabu sana, kwa sababu eneo hilo limekaa kimahaba. Nategemea kuona couples nyingi sana tarehe hiyo 14 wakienda eneo kama hilo kidogo kuenjoy na wapenzi wao, wale wenye wapenzi. Sisi ambao hatujahusiana tuendelee kula kwa macho. Naomba nisiongelee video sana kwa sababu sijaona kosa lolote lile kwenye hiyo video. Video imesimamia ukucha. Naomba niongelee hiyo dance ambayo inapatikana kwenye hiyo video. Ni dance fulani hivi ambayo imenikosha kupita maelezo, Kizomba dance. Hii dance asili yake ni huko nchini Angola. Imetokea huko nchini Angola na ni aina ya kucheza ambayo ni maarufu sana hapa barani Afrika. Nimependa sana kuona Rayvanny pia kaitumia katika video yake ya Teamo. Ni dance fulani hivi ambayo iko romantic. Nimeona Rayvanny amewatumia wasichana wakidance peke yao, lakini wengine huwa wanatumia msichana pamoja na mwanaume pia wakidance taratibu kabisa bila kutoa jasho. Kama unavyoona hamna kutoa jasho hapo.
Te amo.
So kutoka Angola mpaka nchini Tanzania, Rayvanny ameileta nchini Tanzania kwa mara ya kwanza kabisa Kizomba Dance. Ebane, hii dance imenikosha. Nisiwe muongo, naomba niseme ukweli tu, kwenye ukweli lazima niseme hii ngoma imenikosha kuanzia audio mpaka video, pamoja na hiyo style ya kucheza ambayo wameicheza wadada hapo. Namuona Angel Nyigu, namuona dada mmoja anaitwa Agnes Kilapi, ama dancers wengine au warembo wamenikosha isivyokuwa kawaida. Wameitendea haki aina hiyo ya kucheza inayoitwa Kizomba Dance kutoka nchini Angola mpaka nchini Tanzania. Hongera sana Rayvanny. Bila shaka ngoma itakuwa kubwa kama ambavyo inatakiwa kuwa kubwa. Jina langu naitwa Middlesimba. Hebu wewe niambie umeonaje hiyo video ya Rayvanny, imekukosha kwa kiasi kipi? Niambie hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Langu jina ni Middlesimba. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii, tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook as well as Twitter pia natumiaga jina moja tunalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Na mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Kiota tukakae mimi nawe.
Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middle Simba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middle Simba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Karibu katika channel yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.